Ndugu mtazamaji wa POV TV, ni siku nyingine tena kwenye kipindi cha Jitambue. Uko na mimi mtangazaji wako Simon Mwendesha, nipo na mgeni wangu ambaye atajitambulisha. Karibu.
Naitwa Msafiri Dick Mabuba.
Ndugu Msafiri, nilikuwa nataka nikuulize unaelewa nini mtu anaposema gesti bubu? Karibu.
Mtu anaposema guest house anamaanisha ni nyumba za kulala wageni, lakini anaposema guest house bubu ana maana kwamba ni nyumba za kulala wageni ambazo sio rasmi, ambazo hazifati ule utaratibu uliowekwa na serikali wa kuendesha hizo huduma za malazi. Asante.
Ndugu Msafiri, hizo gesti bubu zinapatikana wapi?
Guest house zipo mtaani kwenye vichochoro. Guest house bubu unamaanisha guest house bubu zinapatikana, yani unakuta nyingi zipo kwenye mazingira ambayo sio rasmi, sio mazingira ambayo ni rasmi. Unaweza ukakuta ni mtu alikuwa na nyumba yake ya kuishi ina vyumba vinne, akaona hivi vitatu haina haja, hana matumizi navyo kwa sasa, anaamua kukaa kwenye chumba kimoja, hizo nyingine anafanya kama guest house. Unashangaa watu wakija kirikichin, wanaingia huko kwenye hivyo vyumba, anaanza kukodisha kwa masaa, kwa siku, kwa dakika, kwa hivyo. Unaona, ziko huko mtaani, mara nyingi ziko kwenye makazi ya watu kabisa. Yani unaweza ukashangaa nyumba yani ilijengwa na uani, unashangaa uani kukageuka guest house bubu, alafu mbele ni nyumba ya kuishi. Lakini wakati huo huo humo ndani kuna watoto, huyo mtu ana watoto wanaishi huko, lakini bado akageuza nyumba ikawa guest house. Nyingine zipo tu zimejengwa jengwa tu zikawekwa huko mtaani, sio rasmi na wala hazifuati utaratibu wa uendeshaji wa guest house.
Ndugu Msafiri, ni nini kero yako kuhusu hizo gesti bubu?
Bana, mimi kero yangu kuhusu guest house bubu, ziko kero nyingi, lakini kubwa ni hii. Guest house zinatuharibia watoto, zinaharibu watoto wadogo wa kike. Guest house, watoto wanafunzi wanaenda kujazwa mimba guest house bubu. Watoto wanafunzi wanaharibiwa maisha yao ya mbele kwenye guest house bubu. Ziko huko mtaani, na wahusika wakubwa ni mafataki, wanashirikiana na madereva bodaboda ambao hawana hofu ya Mungu, madereva taxi ambao hawana hofu ya Mungu, eh? Madereva bajaji ambao hawana hofu ya Mungu, wanashirikiana na mafataki ya mjini kutuharibia watoto wa kike, wanawapeleka kwenye guest house. Na alafu wewe mwenye guest house ambaye unakubali, tunaangalia watoto wa watu wanakuja kuharibiwa kwenye hiyo guest house bubu yako, ninakwambia kabisa siku zako na yenyewe zinakuja na wewe, zisubiri, zisubiri. Unaona, yani mtu anaona ni kitu cha kawaida, mtoto wa mtu anaenda kuharibiwa guest house hapo, anaharibiwa future yake, anaharibiwa future ya familia yake, hata hiyo ni future ya taifa pia inaharibiwa. Watoto wanapelekwa kwenye guest house bubu huko. Alafu na wewe jirani unakaa kabisa jirani na hiyo guest house bubu, lakini hujawahi kwenda kuripoti kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, hujawahi hata polisi huwezi kwenda kusema kwamba jamani, hapa kuna guest house bubu inatuharibia watoto, eh? Inaharibu future ya watoto wetu, inaharibu taifa la kesho. Alafu uone kama polisi hatakusikiliza. Lakini matokeo yake umekaa hapo umeridhika, watoto wanaharibiwa, wanafunzi kwenye guest house bubu hizo, na wewe umeridhika, unaona ni kitu cha kawaida tu, na ni jirani kabisa, uko karibu na hiyo guest house, lakini huwezi kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji ukaenda kusema jamani, kuna guest house bubu hapa inatuharibia watoto wanafunzi, inaharibu maisha yao ya mbele, inaharibu taifa. Wewe dereva bodaboda, wewe unayetumika kubeba wanafunzi kupeleka kwenye guest house, acha hiyo tabia, badilika. Wewe dereva bajaji, acha huo ujinga, badilika. Alafu wewe dereva taxi, Acha huo ujinga. Na mwenye gesti hivi unaona ni sawa tu, unaona raha kupokea hela, lakini hujui kama kuna laana inaingia hapo kwako wewe.
Ndugu Msafiri, tumeweza kusikia maneno ambayo umeenda kuongea, maneno ambayo yanauma. Maana hivi vitendo vinavyofanyika, kumbuka wewe unayefanya hivyo vitendo vya kupokea hela na kuingiza hao watoto, wewe dereva bodaboda ambaye unapeleka hapo, kumbuka na wewe unayo watoto. Unachomfanyia mtoto wa mwenzio na wewe wa kwako atafanyiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani. Wewe dereva bodaboda, dereva taksi, dereva bajaji, inatakiwa ubadilike ili tutengeneze taifa la kesho ambalo taifa imara. Lakini tukianza kuharibu hawa watoto wa sasa hivi, tutakuwa na taifa bovu, taifa ambalo hatutakuwa na wasomi huko mbeleni, taifa ambalo litabaki kuwa ni tegemezi. Lakini mnapoamua kujitoa na kukataa, lazima tutakuwa na taifa lililo imara na taifa lililonyooka. Asanteni sana kwa ndugu Msafiri, je, una kingine cha kuongezea?
Ndiyo, ninacho. Nataka niongee na wewe. Wewe mwanafunzi, wewe unayekubali kudanganywa na fataki, anajifanya anakupenda. Anakupenda nini? Kuna mtu anaweza kukupenda zaidi ya mama yako na baba yako wewe? Kuna mtu anaweza kukupenda zaidi ya hivyo? Hakuna anayekupenda. Wazazi wako ndio wanakupenda. Mimi ndo nakwambia ukweli. Hawezi kudanganya tena anakupenda atakuoa, hakuna. Kama ni kweli anakupenda, akusubiri umalize masomo yako. Kwa nini unakubali kudanganyika? Wewe unaona kabisa wewe ni mwanafunzi. Huyu anayekutongoza anajua kabisa wewe ni mwanafunzi. Wewe unamkubalia kwa ujinga wako. Lakini kumbuka wewe mwanafunzi, unaharibu future yako ya mbele. Utakuja kuwa kuteseka, utakuja kuteseka mtaani mpaka ushangae. Ninakwambia utakuja kuteseka mtaani mpaka ushangae. Unaharibu maisha yako ya mbele. Unaharibu matazamio ya familia yako. Familia yako inakutegemea, lakini mwisho wa siku umeharibu matazamio. Umeharibu matazamio ya taifa. Taifa linakutegemea, wewe umeharibu kabisa. Unataka uwe mtu wa ajabu. Nyie mnaokubali kirahisi rahisi kudanganywa nao mafataki, nyie ndio mnaotengeneza taifa ambalo halina wasomi. Mnatengeneza taifa ambalo ni legevu kwa sababu tu ya hilo kosa moja la kumkubalia huyo fataki. Badilika wewe mwanafunzi, angalia malengo yako. Wazazi wako wamekupeleka shule ili upambane ufike kule unakotakiwa kufika. Nani asiyejua kwamba utajuaje kama ndo rais wa kesho kutwa? Utajuaje kama ndo waziri wa kesho kutwa? Utajuaje kama ndo mbunge wa kesho kutwa? Kwa nini unaharibu maisha yako? Mfumo mzima unauharibu kwa nini? Badilika. Ukiwa kama mwanafunzi, unayo kazi moja tu ya muhimu: kusoma, kusoma mpaka utoboe.
Ndugu msikilizaji wa POV TV, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Tutaonana juma lijalo. Mimi ni mtangazaji wako Simon Mwendesha, nilikuwa na ndugu Msafiri. Mpaka juma lijalo tutaonana tena. Bye bye.